Ni shida. Unapokuwa unasimamia kitu cha mtu mwingine ukafanya vibaya, na wewe tegemea baadaye watu watafanya vibaya kwako. Kwa hiyo unataka kibali, kuwa mwaminifu chini ya mtu, tumika chini ya mtu. Kama ni mzee wa kanisa, tumika katika uzee wa kanisa. Kama ni shemasi, tumika kama shemasi. Kama wewe ni nani, tumika chini ya mtu mwingine, ndiye itakupa kibali ya kupanda juu. Hauwezi ukapanda juu kama hujaanzia chini. Lazima kuna watu waseme huyu binti, huyu kijana, huyu kaka ni mwaminifu. Hicho ndio unachokihitaji ambacho kitakufungua kibali kwenye maisha yako. Sasa wewe shida yako hauna hata mtu wa kukusemea. Siku moja hapa kuna mtu mmoja akaniuliza, akaniambia unamfahamu mtu fulani? Alikuwa anataka, ni mzungu, alikuwa anataka, kuna mtu anataka kuwasiliana naye, akaniuliza unamfahamu? Nikasema hapa Mungu leo ili swali. Nikasema sikiliza, huyu mtu namfahamu vizuri, lakini tulifahamiana miaka 4 iliyopita. Mpaka sasa hivi sijui baada ya miaka 4 iliyopita kwamba anaendeleaje. Kwa sababu nikisema mimi ndio nimetoa kibali chake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikaongea naye baadaye nikapata kwamba anaendelea vizuri, kwa hiyo nikasema namfahamu na wakakutana na yule mtu. Kwa nini? Kwa sababu unapotumika chini ya mtu mwingine unapata kibali. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 39 mstari wa 4. Mwanzo 39 mstari wa 4. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akaweka mkononi mwake. Uaminifu na kutumika. Na hii nisikilize, hata Yusufu alipoenda gerezani bado alikuja akawekwa juu, kwa sababu alikuwa ni mtu anayetumika chini ya mtu mwingine. Nikuulize, Yusufu aliishia kuja kuwa nani? Waziri mkuu. Kwa nini? Kwa sababu alitumika chini ya mtu mwingine kwanza. Wataka mchungaji, tumika chini ya mtu mwingine kwanza. Wataka mwinjilisti, tumika chini ya mtu mwingine kwanza. Wataka fundi mzuri, tumika chini ya watu wengine kwanza. Haleluya. Haleluya tena. Hiyo ndio itakuletea kibali. Sasa wewe hutaki kutumika chini ya mtu mwingine. Hutaki kuongozwa, hutaki, hakuna kibali chochote unachokipata. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kutana na mabinti ambayo hataki kutumika chini ya mama yake. Ameshapata miaka 13, 14, anajua na yeye ameshakuwa mtoto. Ameshakuwa mdada. Hataki. Vitunguu vinakatakatwa hivyo. Ah, mama wewe nawe mama umezidi, vitunguu vinakata. Hivi hamna haikatikati hivyo, anakataa. Tandika kitanda chako mwenyewe hamna kitu. Fua nguo zako hataki. Hataki kutumika. Subiri sasa aolewe. Anaambiwa pika wali na nazi. Aenda ananunua nazi nzima, anaiweka kule, anaichemsha. Anasema mume wangu, mbona hii kitu haiivi, ni ngumu. Nimechemsha lakini haifanyi nini? Haivi. Haleluya. Mwingine akaambia huyu kuku muoshe vizuri, hakikisha umemuosha vizuri sana. Akaenda akanunua Omo na godoki. Akaanza kazi. Kebwe iko. Kwa nini alikataa? Sasa mwanaume wangu, jamani, nimeoa nini hapa? Miche nini au mke? Kwa nini hujapata kibali? Kwa sababu hujatumika. Unaambiwa fua nguo, akifua nguo akirudisha, bora hata ikiwa ambayo haijafanya nini, kama haijafuliwa kuliko baada ya kufuliwa. Alafu inajikunja kunja, utafikia ng'ombe amekula. Kwa nini? Alikuwa hataki kufundishwa. Mwambie pasi nguo ukaona. Anapasi upanga kwenda kukaa huko, anapitisha na kaa kule. Hajafundishwa. Hebu haleluya. Haleluya. Hajataka. Sasa utapata kibali kwa mume wako kweli? Mimi nakwambia kuna mtu anapika mchuzi, unatafuta ndoana kutafuta nini huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu mchuzi sio mchuzi, nini sio nini, kwa sababu hajakaa chini. Huwezi kupata kibali. Wewe nenda kaombewe, paka mafuta, kunywa mafuta, hakuna cha mtagombana tu. Mtagombana tu. Kwa sababu hamna kibali hapo. Kinatafutwa kibali na yeye kinatengenezwa kibali. Tumika chini, wewe ukishatumika utaelekezwa vizuri. Nilipokaa chini ya askofu wangu Eric Mkwena.
Wakati anakufundisha wewe usielewe. Sasa hivi siwezi kuchelewa popote kwa sababu nilikuwa nafundishwa, natakuwa time management. Haleluya. Imetumika chini ya mtu mwingine. Haleluya. Leo hii naweza kuambia watu nikawatuma. Huwezi kupata kibali kama hujatumika chini ya mtu mwingine. Hamna. Nasema hamna hiyo kitu. Hakuna. Lazima utumike. Lazima wewe mwanafunzi ufundishwe ndio uweze kuja kuwa mwalimu. Sasa wewe ndio kuomba. Kwa hiyo kibali kwenye ile Mathayo 25. Mathayo 25 15 mpaka 30. Sitasoma. Mathayo 25. Mathayo 25 ni habari ya zile talanta, nisikie vizuri. Kutumika chini ya mtu mwingine. Akasema njooni vijana hapa. Akasema wewe nitakupa talanta 5, nenda kafanye kazi. Wewe chukua talanta 10, kafanye kazi. Chukua talanta 2, kafanye kazi. Wewe moja. Haleluya. Yule aliyepewa 5 kapewa kazi, kaenda kapiga kazi kama alivyotuambia kupiga mzigo. Haleluya, mleka. Haleluya. Akapiga mzigo. Haleluya. Akapiga kazi, akazalisha 5. Na hajaambiwa hata atalipwa nini. Ilikuwa ni ajabu sana. Wakaambia nenda kapiga mzigo, kafanya kazi. Wakaingia kazini, akapiga, akazalisha 5 zingine. Yule wa pili akapiga mzigo, akazalisha zingine 2. Yule wa moja akafukia. Ndio wewe sasa. Aleni ndio ni ngumu, unapanda usipoweka, unavuna usipofanya nini. Kwa hiyo nikaamua nifukie tu ili nikupe iliyo ya kwako. Nikamwambia mpumbavu wewe, mtumwa mwovu usiyefaa kitu. Ndio wale ambao mna vipawa, mna karama, lazima mtumike chini ya watu wengine ili vile baadaye Mungu awape iliyo ya kweli. Kwa hiyo wale wengine kwa sababu ni waaminifu wametumika wakaongezewa. Haleluya. Biblia inasema aliye nacho anaongezewa, yule asiye nacho hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Halo? Kwa hiyo wale ndio wanashangaa siku zote wanasema hela inafuata nini? Hela. Hela inafuata hela. Elimu inafuata elimu. Lakini kutumika utaona mabadiliko yanatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yule alifanya akujali kwamba atalipwa. Ndio unakuta mtu ameajiriwa, anaanza kumwangalia, boss mbona unapata hela nyingi kuliko ni ya kwako. Yes, kaweka, ameweka pale. Kaweka hela pale. Wewe unataka kufanya kazi, Mungu atakupa ya kwako. Mungu atakupa kibali. Mungu atakuinua kwa wakati wake, atakuinua, utakuwa na kibali. Haleluya. Wengi mnataka kuondoka kabla, lakini unapotumika chini ya mwingine kama alivyofanya huyu, ndipo unapoinuliwa zaidi. Halo? Halo? Ni mara chache utashangaa tu mtu hajawahi kuwa diwani akaja kuwa rais. Yaani ni mara chache. Inawezekana.